Kama inavyojulikana, Simba wapo kwenye mkakati wa kuweza kutafuta wachezaji 7 wa kigeni na kuweza kuwaingiza pia, ikiwemo kuwaondoa wachezaji 7 wa kigeni. Hizi ni tetesi za usajili na leo nimekuandalia usajili kwa ujumla wachezaji wote ambao klabu ya Simba wanaweza kuwahitaji, ambapo hapo awali waliweza kutuma ofa kwa baadhi ya wachezaji, na katika wachezaji hao leo nimekuandalia wachezaji ambao waliweza kukubali na kuweza kusaini mikataba ya awali. Hapa namaanisha mikataba ya awali ni ile kwamba sasa upo tayari kuweza kufanya mazungumzo, kwamba unakubali, upo tayari kuweza kufanya mazungumzo. Na wachezaji hawa ni wa kigeni ambao nimeweza kuandalia. Wachezaji wa kigeni watakaochukuliwa ambao tayari kama nilivyokujuza wamesaini mikataba ya awali. Hapo mwanzoni Simba ilikuwa imeshawatumia wachezaji hawa, ambapo wachezaji hawa imejaribu kama nilivyokujuza, inahitaji wachezaji ambao wana umri kidogo sana ambao wataweza kupambana. Na wachezaji hawa ni wachezaji ambao watakuwa wana uchu wa kuweza kufika mbali, kwa hivyo watakuwa chini ya umri wa miaka 24, na wachezaji hawa wote wapo chini ya umri wa miaka 24. Bana, tuanze na Rogers Torach. Huyu ni mlinzi wa kati wa timu ya taifa ya Uganda na klabu ya Vipers. Ana umri wa miaka 20 tu, tayari ameshasaini mkataba wa awali. Na mwingine ni Fodé Traore ambaye ni kiungo mshambuliaji raia wa Gambia anayetokea kwenye ligi ya Uturuki akiwa na miaka 23, tayari na yeye alikubali kutumikia Simba, lakini bado huu ni mkataba wa awali, sio kwamba tayari ameshasaini mkataba wa kwanza wa kuweza kutumika sasa. Mwingine ni Delki Fojwa ambaye ni mshambuliaji wa pembeni hasa kushoto, ndio yupo bora zaidi, huyu mwamba ni hatari. Ni raia wa Ghana, anakipiga pale Medeama FC ya Ghana na umri wake ni miaka 21, na inasemekana kwamba dirisha dogo walichelewa kumpata saini yake na walijaribu kumfuatilia hapo mwanzoni lakini ikashindikana. Mwingine ni Mohamed Dalamako Kamala ambaye ni kiungo wa ulinzi raia wa Guinea ambaye kwenye klabu anayocheza pale Guinea inaitwa Hafia FC. Anatambulika kwa jina la utani la Paul Pogba. Ni kiungo wa ulinzi mwenye maarifa mengi mguuni, ana umri wa miaka 21. Mwingine ni Chekina Diakite, huyu ana umri wa miaka 19 tu, ya Young Talent huyu. Huyu ndio mchezaji wa kwanza kusainiwa kwenye mkataba wa awali sasa, na inategemea kama atafeli kule Ufaransa alipoenda kufanya majaribio, maana kaenda huko Ufaransa kuweza kufanya majaribio, kwa sababu katika michuano ya AFCON ya under 20, ya under 23 akiwa na kikosi chake cha Mali aliweza kufanya vizuri, kitu ambacho waliweza kumuita na kuweza kuona kwamba kijana inabidi aje kuweza kufanya majaribio. Usajili wa bwana mdogo huyo ni kwa ajili ya kumtengenezea mazingira ya kuonekana zaidi, hivyo hata kama Simba watafanikiwa kuwa naye basi kwa muda mchache, kwa sababu nyuma ya kijana huyu kuna mawakala wengi sana wanaomtafutia soko la kucheza soka la kulipwa Ulaya. Hivyo pamoja na kusaini mkataba wa awali wa Simba, lakini kuna uwezekano kuondoka hata kabla hajafika kucheza Simba, kwa sababu kama nilivyokujuza udogo bana amehitajika huko kuweza kufanya majaribio ya Ufaransa. Hao ndio wachezaji ambao nimejaribu kuangazia, wachezaji watano ambao tayari Simba wapo wameshakubaliana kwamba endapo kama mambo yakiweza vizuri wataweza kukaa mezani ili kusudi Simba iweze kufanya maboresho kwa ajili ya msimu huu mpya mwaka 2024 2025. Basi kwa leo sina ziada, nitaje Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.